And then we're seeing widening fiscal deficit. Your fiscal deficit is about 3.5% of GDP.
Makamu wa Rais wa Benki ya Dunia anayesimamia Kanda ya Mashariki na Kusini mwa Afrika, Bi. Victoria Kwakwa, ameipongeza serikali ya Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuleta miujiza na mageuzi makubwa kwenye uchumi. Bi. Kwakwa ametoa pongezi hizo jijini Washington DC nchini Marekani alipokutana kwa ajili ya kuagana na ujumbe wa Tanzania ulioshiriki mikutano ya mwaka ya Benki ya Dunia na Shirika la Fedha la Kimataifa IMF ukiongozwa na Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Dkt. Mwigulu Lameck Nchemba. Alisema kuwa uchumi wa Tanzania umekuwa tulivu na umekuwa kwa kasi wakati nchi mbalimbali duniani zikihaha kujikwamua kiuchumi kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo msukosuko wa uchumi unaotokana na vita ya Urusi na Ukraine pamoja na madhara ya UVIKO-19. Aliipongeza pia Tanzania kwa kuwa na sera nzuri za fedha na uchumi zinazoleta utulivu kwenye uchumi na kufanikiwa kudhibiti mfumuko wa bei, akieleza kuwa wakati nchi mbalimbali zikihangaika na janga la mfumuko wa bei wa tarakimu mbili, akitolea mfano wa nchi ya Ghana ambayo mfumuko wa bei umefikia asilimia 30, wakati Tanzania imeweza kuwa na mfumuko wa bei wa tarakimu moja tu ambayo ni asilimia 4.8. Makamu huyo wa Rais wa Benki ya Dunia alisema kuwa mfumuko wa bei ni kama kodi mbaya inayowaumiza zaidi wananchi maskini na kwamba benki yake itaitumia Tanzania kama kielelezo na mfano wa kuigwa na nchi nyingine duniani. Nikinukuu maneno yake amesema, kwenye nchi nyingi tumeshuhudia akiba dhaifu ya fedha za kigeni, lakini ni tofauti kwa Tanzania ambapo mna akiba ya fedha za kigeni inayotosha kuagiza bidhaa na huduma kutoka nje za kipindi cha takribani miezi 5. Halikadhalika tumeshuhudia nakisi ya bajeti kwenye nchi nyingine, lakini Tanzania nakisi yenu ni asilimia 3.5 pekee ya pato la taifa. Jambo hili ni la kupongezwa, alisema Bi. Kwakwa. Kwa upande wake, Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Dkt. Mwigulu Lameck Nchemba alishukuru Benki ya Dunia kwa pongezi hizo kwa usimamizi mzuri wa sera za uchumi na fedha na kuahidi kumfikishia pongezi hizo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, Dkt. Nchemba alirejea kutoa shukrani zake kwa benki hiyo kwa msaada mkubwa wa ushauri wa kitaalam na rasilimali fedha vinavyochangia kwa kiasi kikubwa maendeleo ya nchi na hivyo kupunguza umaskini kwa watu wake. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
And we're seeing widening fiscal deficit. Your fiscal deficit is about 3.5% of GDP. So I was asking the minister, how did they do this miracle? It's truly impressive. And we want to encourage you and to urge you to continue the prudent macroeconomic management, and that fiscal policy and monetary policy also are well coordinated to safeguard the gains. Inflation really is a regressive tax. It hurts the poorest the most. So all the efforts that you're doing to fight inflation is really appreciated, and also manage your fiscal well, very, very much appreciated. So warm congratulations.
Thank you very much.
And we hope we can share the example of Tanzania with other countries as well. And then we're
Tunakushukuru kwa pongezi ambazo umezitoa kwa Mheshimiwa Rais, hasa hasa kwa kuendesha vizuri uchumi wa nchi yetu. Umetoa mifano kwamba vigezo vyote vya kiuchumi kama ambavyo Benki ya Dunia na taasisi zingine mnavyoangalia chumi za nchi zinazoendelea na nchi zingine zote duniani, mmeweza kuona kwamba Tanzania iko juu ya nchi nyingi, na umetoa mifano baadhi ya maeneo ambako akiba ya fedha wameyumba sana, na Tanzania tuna ziada hata ile ambayo inatakiwa kwenye vigezo. Hivyo hivyo kwenye upande wa mfumuko wa bei, nchi nyingi zilishaenda kwenye zaidi ya tarakimu mbili. Sisi bado tuko kwenye tarakimu moja, na hasa hasa chini hata ya wigo ule wa kwanza wa asilimia 5. Tunakushukuru pia kwa ahadi yako ya Benki ya Dunia kuendelea kushirikiana na Tanzania. Tutazifikisha hizi salamu kwa Mheshimiwa Rais na sisi upande wa wataalamu, upande wa wizara, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wenzetu wa Zanzibar tuko tayari kushirikiana na ofisi ya Benki ya Dunia Tanzania pamoja na makao makuu.
Ultimate Estate Limited ni mabingwa wa kuuza viwanja nchini Tanzania wenye miradi katika maeneo mbalimbali kama vile Bagamoyo, Mapinga, Goba, Madale, Tegeta Wazo, Tegeta A, Mbopo, Mbezi Msumi, Kigamboni, Kiluvya, Visiga na Kibaha. Maeneo yote ya miradi yana huduma muhimu za kijamii kama vile umeme, maji, barabara, shule na kadhalika. Viwanja vyetu vinaanzia gharama ya shilingi milioni 3 na kuendelea, na mteja anaruhusiwa kufanya malipo kamili kwa njia ya cash au kidogo kidogo, yaani installment. Tunapatikana Mandela Road, jengo la Verson Plaza, floor namba 1, mkabala na studio za Azam TV. Au unaweza kutembelea akaunti zetu za Instagram au Twitter ultimate_estate_official. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0784015353. Ultimate Estate Limited, njoo tukuhudumie.